Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Kifo cha Mchepuko. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Siku ya pili sasa, niliamka mapema sana. Nikapanda gari la Mwasenga ambaye alikuwa anaenda kuchukua walinzi kule Messi. Akaniacha Gombani ambapo nilikuta wanafunzi na walimu wanaanza kuingia, akiwemo mwalimu Aisha. Eric, ulisikia kilichotokea jana? Aliniuliza Aisha. Wakati tunaanza kukusanya wachezaji sasa na kuwapa maelekezo ya jinsi itakavyokuwa na mipangilio wakati wa mashindano. Nikamuuliza kuhusu jini kufanya mauaji? Nilimuuliza Aisha. Akasema ndiyo, huyo tena hilo litakuwa jini haswa. Alijibu Aisha na kunipa maelezo jinsi alivyosikia. Haikuwa tofauti na yale ambayo niliyasikia. Basi nusu saa baada ya gari la shule ya Utatani kuingia, likaingia na kushusha wanafunzi, huku raia wengine wakianza kushuka kutoka kwenye basi. Nikasikia asalamu alaikum mwalimu Prosi. Ilikuwa salamu ya mwanafunzi wa kike. Salamu ambayo ilinishtua sana, maana jina hili nilijitambulisha kwa wanafunzi wachache sana hapa Pemba. Hivyo nilishawishika nigeuze uso wangu na kumtazama mwanafunzi huyo ambaye alikuwa amevalia nguo za kiraia, yani gauni refu na kitambaa kichwani, yani hijabu. Kama wanafunzi wengine waliokuja kutazama mashindano. Alikuwa ni Maimuna. Hapo nikajikuta nacheka kidogo. Ho, Maimuna, asalamu alaikum. Hivi na wewe ni mwanafunzi wangu? Nilisema huku moyoni nikijihisi noma fulani hivi, maana Maimuna ni yule msichana niliyekutana naye kule kwenye uwanja wa mpira wa kikapu. Kule Chake Chake kule. Ndio basi yeye akanijibu. Ndio, nasoma form 3, alisema Maimuna ambaye sikutaka kuongea naye sana kwa wakati ule. Michezo ilienda vizuri, watu walikuwa wengi, wake kwa waume. Muda mwingi nilikuwa karibu na mwalimu Aisha. Na nilipotengana naye kidogo tu nilimwona Maimuna akisogea sogea. Akaniuliza, kwa hiyo mwalimu wewe unakaa pale Alhamisi sio? Aliuliza Maimuna ambaye alikuwa ananukia udi. Yes, nakaa Green Maze. Nilikosa nyumba huku mtaani huku. Nilimjibu. Maimuna ambaye alikuwa aishi kujichekesha akasema, ho, kumbe. Hivyo umekuja na mke wako? Aliuliza tena maswali huku nikiona maswali yake nikiona kuwa sio ya mwanafunzi na mwalimu. Hapana Maimuna, nipo peke yangu, nilimjibu huku nacheka kidogo. Hivi mwalimu, Aisha ni mwanamke wako ehe? Aliuliza Maimuna tena. Swali ambalo lilinishangaza kidogo, inakuwaje mwanafunzi anauliza swali kama yale? Nikamwambia hapana, sio mwanamke wangu, nilijibu pasipo kumwangalia Maimuna. Mwalimu Prosi, vipi leo utakuja mazoezi kule nyumbani eh? Aliuliza Maimuna, na hapo nikatulia kidogo ili kupanga ratiba zangu fasta fasta. Ukweli ilikuwa lazima niende msibani, yani mazishini, ili kujaribu kupata habari ambazo zinaweza kunisaidia katika upelelezi wangu. Nilihisi muuaji au mshirika wa mauaji atakuwepo pale msibani kujua nini kinaendelea. Baada ya hapo niende kuongea na Hasani, mhudumu wa Madungu Guest House kule. Na pia niende hospitali kupata ya pale Chake Chake, kupata majibu ya vipimo vya mwili wa Masudi. Hospitali ambayo nipo ipo karibu kabisa na uwanja wa basket ambao Maimuna ndo alikuwa anauzungumzia. Nikamwambia ya, nitafika mazoezi jioni. Kuna kitu unaniandalia? Niliuliza kwa utani bila kudhamiria kuhusu kuandaliwa kitu. Kwanza nilimwona Maimuna akiacha kicheko fulani hivi ambacho sikuweza kukipa jina kama ni cha aibu au cha raha au zote sawa. Kwani unataka nikuandalie kitu eh? Aliuliza Maimuna huku kisauti chake kile cha rafudhi ya Kipemba kilinifurahisha kiasi cha kutamani kama vile niendelee kuisikiliza. Nikasema hapana Maimuna, japo mimi ni mwalimu wako, lakini sidhani kama nitaweza kukaribia kwenu au kupokea chochote pale uwanjani, labda siku nyingine. Nilisema hivyo huku namtazama huyu msichana ili kujilizisha kwamba yeye alikuwa katika utani kama mimi. Lakini macho yetu yakakutana, halafu mwanafunzi huyu akatizama chini kwa aibu, huku anachekacheka. Sawa, basi Jumatatu, Alisema kwa sauti iliyojaa furaha huku anaondoka kwa kukimbia. Nadhani unaweza kupata picha ni mbio za kike za aina gani alizokuwa anajishaua nazo. Alikimbia kama anajishaua hivi. Basi kiukweli alinishangaza kidogo, japo niliondoa shaka baada ya kukumbuka maadili walionayo watoto wa huku, ambaye siku zote wazazi wao hutumia muda mwingi kuwaonya kutokujihusisha na ngono za mapema. Kitu kingine ambacho niligundua sekunde chache baadaye ni pale nilipomwona Mwalimu Aisha akija pale niliposimama, ikiwa ni sekunde chache baada ya Maimuna kuondoka. Ilionyesha kuwa labda Maimuna alimwona Mwalimu Aisha akiwa anakuja, ndio maana akaamua kuondoka zake. Ina maana huyu mwanafunzi alikusudia kabisa kuongea na mimi. Sasa kwa nini anafanya hivi? Hata hivyo nilipotezea, maana mabinti wa huku bwana Pemba hawajihusishi na ngono kabla ya ndoa. Basi saa 5 michezo iliisha, tulifanikiwa kushinda basketball kwa wanaume na volleyball kwa wanawake. Tulipoteza volleyball kwa wanaume. Ukweli muda wa michezo niliona kama napoteza muda tu, maana nilitakiwa kuhudhuria mazishi ambako nilihisi kuwa mtu ambaye alitambua uwepo wa HD kwenye nyumba ya Masudi alikuwepo kule. Hivyo basi sikutaka kuelekea kambini sasa baada ile michezo kuisha. Kwanza nilielekea moja kwa moja mjini kwa kutumia usafiri wa chai maharage. Lile gari la abiria ambalo ndio lina milango kama ya kabati hivi, lilikuwa kama kabati. Basi sikutumia usafiri wa kijeshi, tayari nilishatangulia msibani, kwa sababu lile gari lilikuwa lishaenda kuwapeleka kina Milambo. Ilipofika saa 6:15 sasa ndio muda ambao nilishuka toka kwenye gari pale njia panda ya juu kabla ya kupita inayoelekea Msingini, yaani pale tulipopita jana usiku. Haikuwa ngeni kwangu, nilitembea nayo taratibu huku nikitazama yale mazingira vizuri kabisa. Na sasa niliweza kuyaona vyema. Nilipita majumba ya kifahari na nilikuja kushangaa kile kijumba cha udongo ambacho sasa niliweza kukiona vyema kabisa jinsi kilivyokuwa. Ukweli, yani kilikuwa kibanda dhaifu cha hali ya chini sana, japo kilikuwa na dalili ya mtu kuishi ndani, lakini hakukuwa na dalili ya uwepo wa mtu kwa muda ule, maana hata mlango ulikuwa umeegeshwa tu bati chakavu, ulikuwa umeegeshwa tu sehemu yake. Basi nikatembea haraka haraka ili niwahi kule maeneo ya msiba, ambapo sasa sikujua kazi kwa nani mazishi ni saa ngapi, hata sijui. Basi huku napita eneo lile lenye nyumba chakavu, nalipita na kufikia ukuta mkubwa wa uzio wa nyumba ya kifahari ambayo leo hii niliweza kubaini kuwa ilikuwa ni ya ghorofa mbili. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana tena ya kifahari. Naam, dakika 5 baadaye nilikuwa nishakaribia kabisa eneo la tukio, nikifanikiwa kuliona gari la jeshi, na ukweli ni kwamba nilikuwa nimeshachelewa sana, maana nilikuta watu ndio wanaanza kula, tayari walishatoka mazishini na sasa walikuwa wanapata chakula ili watawanyike kwenda majumbani kwao. Eric, ungepumzika maana mazishi yalishafanyika saa 5 kasoro, alieleza Malambo wakati ninakaribia sasa nakaa karibu yake. Nikamwambia sikuona vyema kuacha kuja kwenye mazishi. Unajua huyu marehemu bwana nilifahamiana naye juzi, na jana mchana kabla hata hajauawa nilimuona kwa mara ya mwisho. Yaani nilifuata nani tu ya Malambo, yaani yule afisa utawala wa jeshi. Akasema okay, tuguseguse hapa tukajazie mesi kule. Yaani tule chakula kidogo alafu kingine tutaenda kula kule mesi. Wakati huo sasa na mimi nilikuwa naletewa chakula na maji ya kunawa. Nilianza kula huku macho yangu yakipepesa kushoto na kulia, nyuma na mbele, kama ningeona kitu chochote cha kunisaidia katika upelelezi wangu. Lakini ukweli mpaka namaliza kula sikuweza kuona chochote, ila wakati nanawa hivi nikasikia hivi, Mahadhi, huyo jini alipotea poteaje? Niliweza kuwasikia vijana fulani sasa wakiongea mita chache toka pale nilipokuwa nanawa. Nikageuka kuwatazama, nikawaona vijana watatu waliosimama pamoja. Mmoja wao nilimtambua kuwa nilikuwa naye kwenye mazoezi kule Chake Chake. Yaani mwenzake akasema, mimi nilipomwona anatoka kwa haraka huku ana wasiwasi, nikajua amegombana na kaka Masudi, nisubiri kwanza aondoke. Na alipopotelea kule upande wa Makondeko kule, ndipo nikakimbilia ndani ili nikaendelee kucheza game langu.
Maana nilikuwa si unajua tena sikuwa na haja ya kuuliza chochote mpaka yule mwanamke akaondoka haraka. Ile kuingia ndani, nilimkuta kaka Masudi akiwa amelala sakafuni pale sebuleni, huku akiwa mweusi sana tayari ameshakufa. Ndio nikapiga kelele kuita watu. Alisema kijana mmoja huyo ambaye alionekana ni mdogo kuliko wale wote na alionekana kuwa na huzuni kubwa sana. Hapo sikuhitaji kuuliza wala kupewa ufafanuzi kujua huyu kijana ndiye yule aliyekuwa nyumbani kwa Masudi wakati Masudi alipokuja na mwanamke mwenye nikabu. Ukweli maongezi yale hayakuniacha salama, yalinifanya nisogelee katikati yao. Oya kaka, ni aje? Nilisalimia kwa salamu ya ujana. Nilimtazama yule ambaye nilikuwa namfahamu. Ho, Pros, mambo vipi? Mbona jana hukuibuka mazoezi? Aliuliza yule jamaa ambaye sikumfahamu kwa jina, ila alinichangamkia kama rafiki yangu wa muda mrefu. Basi nikamwambia jana nilienda Gombani, kulikuwa na mazoezi wanafunzi wa Fidel Castro pale, ila leo jioni nitakuja, nilimueleza yule jamaa ambaye katika maongezi ya pale sasa nikagundua kuwa anaitwa Suleiman. Kasema nilisikia mkiongelea habari ya jini. Ina maana huyu jamaa ndiye aliyemwona jini jana. Napenda kusikia jinsi alivyo, maana sijawahi kuona jini. Niliongea mimi kama mtu mwenye nia thabiti ya kujua nilichomaanisha. Kumbe nilikuwa nahitaji kujua hadithi tukio la mauaji ya Masudi. Wawili kati yao walicheka kidogo, ila yule aliyesema kuwa alikuwepo alitabasamu tu. Akasema, unadhani jinsi utamwona nani jini utamwona akiwa na pembe au mkia? Alisema Suleiman. Sasa hapo yule kijana mdogo akadakia, yaani kaka, sikwambie mtu, huyo mwanaume bomba, huyo mwanamke bomba la demu. Nadhani angekuwa hajavaa niqab ningeona jinsi alivyo mzuri. Yaani ukiona mpaka Blaza Masudi ameamua kumchukua mwanamke yule mwanamke na kuja naye nyumbani, yaani basi ujue kabisa, yani yule mwanamke alikuwa mzuri kwelikweli, alisema yule kijana mdogo. Na hapo akaanza kusimulia. Wacha na mimi nikueleze kama alivyoeleza yule jamaa ambaye alisimulia kwa makini sana. Alisema hivi, ilikuwa hivi. Kijana huyu ambaye jina lake ni Mahamud akiwa sebuleni sasa ndani nyumbani kwa Masudi Vuai, anacheza game kwenye kompyuta. Ni kawaida yake kufanya hivyo mara kwa mara. Ndipo aliposikia ngurumo sasa ya Vespa ikisimama nje ya nyumba ile ya bwana Masudi. Yeye akajua kuwa lazima atakuwa yeye mwenyewe mwenye nyumba, lakini ilimshangaza kidogo sababu mida ile ilikuwa ni mida ya ibada ya Ijumaa. Hivyo akatulia kwanza kuona kama ni yeye au kuna mgeni mwingine amekuja na shida zake. Akasema karibu, akasikia karibu sana, ondoa shaka, huku ni mbali sana, hakuna mtu atajua kama tupo huku. Kijana Masudi alimsikia Masudi, kijana Mahamudi yule aliyekuwa anacheza game sasa. Akamsikia Masudi akimkaribisha nje, mtu huko nje. Sikusikia mtu akijibu, lakini nilisikia kicheko cha sauti ya kike tu, alisema Mahamud. Na walipoingia ndani ndipo Mahamudi akabahatika kumwona msichana aliyetangulizana na Masudi. Yaani japo alivaa niqab, lakini ni mzuri huyo mwanamke, ana umbo kama Mnyamwezi, yani kama mtu wa kutoka bara huku, alisema Mahamud, akiendelea kusimulia kuwa Masudi alimsalimia Mahamud, kisha wao wakapitiliza kuelekea upande wa vyumbani, wakimwacha Mahamud anaendelea kucheza game kwenye kompyuta pale sebuleni sasa, huku kichwani kwake akiwa anawaza kuhusu kitendo cha Masudi kuingiza mwanamke pale nyumbani kwake. Hata hivyo nilijipa moyo kuwa pengine ndiye mwanamke anayehitaji kuishi naye, maana haijawahi kutokea hapo mwanzo yeye kuingiza mwanamke pale nyumbani kwake. Yaani hiyo ilikuwa ndio mara ya kwanza, alisema Mahamud, kisha akaendelea. Lakini dakika mbili baada ya Masudi akatoka tena, kaka Masudi baadaye akatoka huku akiwa amevaa bukta tumbo wazi. Akasema kuwa niwapishe kidogo, akitoka huyu msichana nitarudi kuendelea na game langu. Na mimi nikafanya hivyo, nikatoka na kuelekea nyumbani, alisema Mahamud, ambaye alieleza kuwa pale nyumbani kwao aliingia ndani kwa ajili ya kuangalia kama kungekuwa na chakula. Huyo mtoto sasa akaenda kwao kwenda kuangalia chakula, lakini dakika kama 5 baadaye akasikia ngurumo ya Vespa nje ya nyumba, lakini ilikuwa inakuja, hivyo hakuhangaika nayo, ila Nilisikia tena inaondoka, nikajua kuwa tayari Masudi anaondoka. Japo nilishangaa sana, kwa nini imekuwa kwa muda mfupi kiasi kile, lakini nikatoka nje kwenda kuchungulia kama ni yeye au la, alieleza Mahamud, ambaye alisema kuwa hakufanikiwa kumuona mwendesha pikipiki huyo aliyoisikia ikipita nje zaidi ya vumbi lililotawala kutokana na mvumo wa pikipiki hiyo aina ya Vespa. Akasema ilionyesha kwamba mtumiaji wa pikipiki hiyo alikuwa katika mwendo mkali sana, na hiyo sio tabia ya Mahamudu niliyekuwa namfahamu katika uendeshaji wa Vespa, alikuwa haendeshi hivyo. Basi Mahamudu akaendelea kueleza, aliamua kutoka nje, pengine angemuona vizuri mwendesha Vespa mwenye fujo, lakini licha ya kutoka nje hakuona hata dalili ya Vespa zaidi ya vumbi la pale uwanjani. Mahamudi aliendelea kusema kuwa pale nje hakuwa peke yake, ila aliweza kuona baadhi ya watu nao walitoka majumbani mwao kuishangaa ile pikipiki, huku kila mmoja akizidi kuwa hakuna aliyeiona sura ya mwendesha pikipiki, wote walikiri hivyo. Ni kama ulizuka mjadala wa muda kuhusu pikipiki na uendeshaji wake wa fujo. Na tukiwa tunaendelea kuongea hili na lile, mara nikamwona yule mwanamke akitoka nyumbani kwa Masudi na kuanza kutembea kuja upande wa uwanjani sasa. Na mimi nikakimbilia nyumbani kwa Masudi ili nikaendelee kucheza game, alieleza Mahamudu huyo kijana ambaye anasema kuwa alipofika pale nyumbani kwa Masudi sasa, akakuta mlango umeegeshwa na Vespa bado iko pale nje. Akausukuma mlango na kuingia ndani, na ile anaingia tu sebuleni akakutana na mwili wa mtu aliyelala sakafuni, mtu mweusi zaidi ya mtu mweusi. Kilichonifanya nimtambue kwa ni Masudi ni ile bukta aliyokuwa ameivaa. Vitu vilikuwa kama nilivyoviacha. Game langu ilikuwa vile vile, hakukuwa na chochote kilichovurugwa. Hakika Mahamudi alishtuka sana baada ya kutambua kuwa Masudi alikuwa ameuawa, na akaamini kwa yule mwanamke alikuwa ni jini na ndiye aliyemuua. Hivyo akakimbilia nje na akaanza kupiga kelele za jini, jamani jini, akimaanisha kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anategemea angemuona kule nje, lakini alikuwa hivyo, hakuweza kumuona yule mwanamke mwenye nikabu usoni kwake. Alikuwa ameshatoweka. Kweli hakumuona mwanamke zaidi ya watu wengine waliokuwa wanajadili kuhusu ile pikipiki, na walipomsikia akipiga kelele wakakimbilia nyumbani kwa Masudi. Basi walipoona kilichotokea wakanisaidia kupiga simu polisi, nao wakasema tusiuguse mwili wa Masudi mpaka watakapofika hao polisi. Huo ndio ulikuwa mwisho wa maelezo ya Mahamudi, maelezo ambayo yalianza kunipa mwanga mzuri sana katika kazi yangu ya upelelezi. Da, kwa kweli inatisha, nilisema hivyo huku nageuza uso wangu kutazama kule walipokuwepo wakina Malambo. Lakini kabla sijawaona wao, nikamwona yule babu wa jana usiku mwenye makovu usoni, makovu ambayo yalionyesha wazi kuwa aliwahi kushambuliwa au kukatwa mapanga, aliyekuwa amesimama mita chache sana kushoto kwangu. Ni kama vile alikuwa anatusikiliza tulichokuwa tunaongea. Moyo wangu ulishtuka sana kumwona yule mzee mahali pale. Nilitamani kujua zaidi kuhusu huyo mzee ambaye nilianza kumtilia mashaka sasa kutokana na kujitenga kwake na utazamaji wake anavyotutazama. Nikauliza, hivi huyu mzee ni nani? Ni nani huyu? Naona sasa nimeshaanza kumtilia mashaka. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya Kifo cha Mchepuko. Basi asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.